Shining Bible College, Chuo cha Biblia cha Mwangaza. Mahali pa Chuo cha Biblia, Kituo cha Jumamzee Dundani, Wilaya ya Mkuranga, Mkoa wa Pwani. Kupanda Mabasi Mbagala kwenda Mkuranga. Kwa maelezo wasiliana nasi. Mkuu wa Chuo cha Biblia Mchungaji Daniel K.S.CHO. Simu yake 0711776078, 0711776078. Msaidizi Division Sabure Magori. Simu yake 0742123786, 0742112378. Shining Bible College, Chuo cha Biblia inasimama juu ya neno la Mungu, kufanya kazi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Shining Bible College huanza na maombi, inaendelea na maombi na inamalizika na maombi. Ni elimu inayomsaidia mwanafunzi kuhudumu kwa kufunza roho, nafsi na mwili wa mwanafunzi. Kwa hiyo masomo ya Shining Bible College yatakayoweza kuboresha huduma ya uchungaji kama vile kufundisha wanafunzi, kuteua viongozi, kupanda kufungua makanisa, huduma ya kusali, kuhubiri Injili na kazi ya umisheni kwa mataifa yote. Shining Bible College Mlango. Shining Bible College Miti ya Royal Palm. Shining Bible College Kanisa. Shining Bible College Madarasa. Shining Bible College Madarasa. Shining Bible College Mabweni na Jiko. Shining Bible College Chumba cha Maombezi. Utukufu kwa Mungu. Classroom madarasa. Restaurant jiko. Dormitories mabweni. Mkuu wa Shining Bible Daniel K.S.CHO aliandika kitabu cha Uinjilisti na Umisheni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Uinjilisti na Umisheni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ukuse ulimwengu kwa njia ya maombi. Wanafunzi na chakula. Wanafunzi wa darasani na kanisani.
Alipozaliwa mara moja anawezekana kufanya kazi ya uinjilisti na umisioni. Kama Filipo amefanya kazi ya uinjilisti na umisioni, Petro amefanya kazi ya uinjilisti na umisioni, Paulo pia amefanya kazi ya uinjilisti na umisioni. Hali kadhalika wewe na mimi, sisi wote waumini wote tunawezekana kufanya kazi ya uinjilisti na umisioni. Mungu awabariki. Uokovu. Wakati ya mateso makuu kanisa la Yerusalemu, kama yeye hana uhakika ya wokovu, yeye hawezi kuhubiri injili mji wa Samaria. Bwana asifiwe. Ingawa mateso makubwa, adha kuu, kama Sauli akaendelea kuzidi kuwaua wafuasi wake, lakini Filipo anayo uhakika ya wokovu. Yeye akateremka wapi? Mji wa Samaria. Umeelewa? Mji wa Samaria kutangaza habari za Yesu Kristo. Tena kupitia talanta yake kazi ya uinjilisti, yeye anaendelea mpaka umisioni, kazi ya umisioni wapi? Sehemu ya jangwani. Sehemu, umeelewa? Kusini, kaskazini, bara ya Asia. Ili huko ni huko, wakilihubiri neno. Mtu mmoja ni nani? Filipo. Filipo akateremka akaingia katika mji wa Samaria akahubiri Kristo, na mkutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakatoka wengi waliotagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopoza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji wa Samaria. Mungu awabariki. Kwa makanisa. Kanisa lenu, makanisa yetu, makanisa yetu, makanisa. Wakati ya mateso makuu. Mstari wa 9, na mtu mmoja jina yenu na huduma yenu. Mungu awabariki. Kitabu hiki ni uinjilisti na umisioni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Biblia mtazamo wa vitabu 66 kuhusu habari za Yesu Kristo. Yesu Kristo nani? Yesu Kristo ni Mwokozi yetu. Yesu Kristo ni baraka letu. Yesu Kristo ni uzima yetu. Petro amefanya kazi ya uinjilisti na umisioni. Kwa hiyo wewe na mimi tunawezekana kufanya kazi ya uinjilisti na umisioni. Sehemu gani? Uwanja wa uinjilisti. Mpaka nyumba mtu kwa mtu, barabara kwa barabara, nchi, mikoa, miji, wilaya, vijiji, visiwa, majimbo, sehemu ambayo haijafika na Injili. Pia wewe na mimi hatuwezi kusafiri kwa sababu hatuna hela, lakini tunawezekana kusafiri mataifa yote bila kutumia nauli dukuduku zero zero. Kwa njia gani? Maombi yetu. Tunawezekana kusafiri kuliko rais ya Togo, kuliko matajiri, kuliko bunge, kuliko pia watu wa kila kupitia maombi yetu. Msiogope wala msikate kwa waamuzi wa dunia. Ingawa sasa hivi ni udhaifu yetu, lakini tunayo mamlaka ya kazi ya uinjilisti, kazi ya umisioni, kazi ya maombi. Mungu awabariki. Mungu awabariki.